Yes, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana wakati huu hapa. Mimi naitwa Nico Makasi, all the way kutokea Mbeya na niko mitaa ya Soweto. Ukiniangalia vizuri kabisa kwenye t-shirt yangu bwana, nimevaa t-shirt ya MBEYA Boy na tutajua MBEYA Boy anapatikana wapi. That's why tumekuja mitaa ya Soweto hapa sasa hivi naelekea mpaka ofisini kwake. Watu wengi sana wamevaa hii brand aise. Tunataka tujue huyu jamaa alianzia wapi, mafanikio yake yakoje, kila kitu akifahamu siku ya leo kupitia Masanja TV. Bwana brother, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje bro?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Stewart, wengi wanapenda kuniita MBEYA Boy.
Okay, wewe ndo MBEYA Boy mwenyewe.
Yeah, CEO.
Hivi mchakato ukoje mpaka ukajiita MBEYA Boy? Hebu tupe story kidogo. What the reason behind ukajiita MBEYA Boy? Kwa sababu MBEYA Boy wako wengi hapa.
Yeah, kila mtu ni MBEYA Boy, naamini hivyo. Lakini MBEYA Boy yangu mimi nilianzia Instagram. Instagram ndio iliyonipa jina la MBEYA Boy na nilipenda sana kutumia jina la MBEYA Boy toka kitambo sana kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, na ndio maana imenifanya leo nimekuwa hapa, lakini niliona nisijiise tu mwenyewe, nikaamua kuwagawia na watu wengine, ndio maana nikaamua kutoa hizi t-shirt zenye logo ya MBEYA Boy. Kwanza mimi nilivyokuwa natoa hii t-shirt niliamua kuwalenga pia na watu ambao tayari wana icon. Kwa sababu Mbeya pia tumebahatika kuwa na watu wengi wenye icon kama kina Masanja, ukiangalia ukiona kina RAYVANNY, kuna kina IZZO Business. Wapo watu wengi sana ambao wanatokea nyanda za huku afu wako kule. Kwa pia ilikuwa rahisi pia hata mtu ninavyomface ninavyomwambia blaza hii t-shirt ina present home, alikuwa na feel proud. Tofauti na miaka ya zamani. Unajua kipindi ambacho nimetoa logo yangu nimeona mpaka kipindi hiki watu wengi sana wamekuwa proud sana na mikoa yao. Yaani mpaka mtu anatamani hata akishalitoa tu kanembo kadogo kana mkoa wake, yani anajisikia flat kama yupo tayari kule, umeona. Kwa hiyo niliamua nikifanya hivyo kwa sababu nilikuwa naamini hiki kitu kitamfanya kila mtu akumbuke nyumbani. Sasa unapojiita MBEYA Boy au mtu anajiita Arusha Boy au mtu anajiita sijui, kuna watu wanajiita sijui Iringa Boy, yani hiyo yani inakuwa lazima utajisikia tu proud kutokana na home ulikotokea.
Siku zote bwana, changamoto au shida mbalimbali huwa hazikosekani wakati umeanzisha kitu alafu watu Tanzania nzima wakafahamu. Labda kitu gani hapa katikati unakutana nacho alafu kinakupa wakati mgumu sana kwako kwa sababu ya hii brand ya MBEYA Boy?
Changamoto zangu mimi kwanza ni kutaka kwanza pia hii kuifikisha sehemu mbali zaidi. Siwezi kusema nikasema watu wananipa changamoto kwa sababu mwisho wa siku mimi nafanya kitu ambacho nakipenda bro. Tofauti na ukifanya kitu ambacho unaiga kwa mtu lazima itakuumiza sana akili. Lakini mimi still nafanya kitu ambacho nakipenda, japokuwa wanasema mimi wanapenda sana kutumia msemo mmoja, hakuna kitu kipya. Kwa hiyo kila kitu ni cha zamani. The way tunavyoweza kukifanya kwa kufanya wewe kipekee zaidi, mtu akazidi kukuelewa kwa namna yako. Japokuwa ndio changamoto zinakuja. Sasa hivi watu wamefanya, yani logo yangu anaanza mtu akataka kukopi, labda anataka atengeneze kwa mkoa wake, lakini wapo wengi wenye busara ambao wanakuja wananiomba brother tufanye hiki, lakini nawaambia bwana hiki kitu bado sijaweka kwenye utayari wa kufanya hicho kitu kwa ajili ya mikoa mingine, sababu naamini hawa hapa bado sijawafanya na wenyewe walikave kabisa kuonekana labda Mbeya bana wana logo yao, lakini wameamua pia kuwashirikisha na watu wengine. Labda niseme labda leo naweza nikaongea jamani, hii logo yangu pia kuna mkoa mwingine labda nimeuteua, labda au niseme labda Dodoma itakuwa inatumia hii icon. Kama upo tayari karibuni, lakini sijafanya hicho kitu bado. Na ugumu wangu pia sasa hivi kusema changamoto, ndio nimekuwa mkubwa, lakini bado still naipigania Mbeya yangu. Kuna kitu kipya kingine kinakuja na nitatoa logo nyingine, japokuwa hii itakuwepo na hii hapa bado itaishi daima, kwa sababu nina malengo nayo na hata ambayo nitatoa na yenyewe pia ni icon nzuri ambayo inazungumzia Mbeya yetu.
Sawa. Kwenye swala zima la hawa watu wakubwa kuvaa brand ya MBEYA Boy. Sawa. Tunakuja kwenye issue nzima kwamba t-shirt zinauzwaje kwanza, gharama hizi t-shirt alafu hizi zote gharama yake ikoje?
T-shirt zipo za 20,000, naanzia kwanza na 20,000. Kwanza 20,000, kwanza 25,000 mpaka 30,000. Inaenda tu na quality.
Sasa hawa watu wakubwa ambao sisi tunaona wanavaa hii t-shirt huwa wananunua au kwa sababu ulitaka tu watu wakubwa wavae wanavaa tu ili kukupromote?
Ukiniambia hivyo wale tayari wana icon kwanza, kitu cha kwanza. Anaweza akanunua moja, moja nikampa. Na amefanya hivyo sana, hata brother, yani wengi sana wanafanya hivyo. Yaani mmoja anaweza kanunua moja au mbili, moja nikampa kama zawadi. Alafu mwisho wa siku labda nitoa toleo lingine, anapenda tena, ananiambia brother naomba kitu fulani. Sababu mwisho wa siku bado haimchoshi, bado anatamani aendelee kuvaa. Yaani avae tu kama alivaa nyeusi, kesho atakwambia nataka nyekundu. Kesho atakwambia nataka nyeusi. Yaani na nimeshapata wateja wengi wa aina hiyo. Hata sio wao tu watu wakubwa, hata hao wadogo wadogo ambao labda hawana icon, lakini hao wao pia ndo ambao wananipa wateja wengi ambao walikuwa hawajui brand. Mwisho wa siku mtu bwana nishachukuaga blue bwana, nataka nyeusi, nataka nyeupe. Yuko hivyo sana.
Sawa, bwana Mbeya Boy bwana ametufanya sisi tumtafute kwa sababu ya kitu kimoja tu. Tumeona hizi siku za karibu sasa hivi mpaka leo hii kuna kitu kinaitwa Mbeya Finest Awards. Hizi ni tuzo ambazo tumeona watu wanaendelea kujipigia kula, hasa tujui mpaka sasa hivi watu wako dilema, wanajiuliza hizi tuzo umezianzisha mwenyewe au inakuwaje? Kuna kitu gani kinaendelea mpaka sasa hivi? Hii ni nafasi ya kwako.
Hapana, sasa hii kitu mimi nipo kwenye kamiti ya waandaaji.
Okay.
Kuna brother au CEO mwenyewe wa Iringa Finest ya Iringa ambaye alifanya Iringa, nadhani pia ametuletea na Mbeya. Na kwa Mbeya pia mimi nilipokea vizuri, na nadhani kwa sababu niliona ni kitu kikubwa ambacho kitaenda kuhamasisha watu kwenda kufanya vitu ambavyo wanaviamini kwa ustadi zaidi, na kuwa kile kitu ambacho wanakifanya basi kina maana zaidi kwao, na ndio maana jamaa akaamua kutuletea hicho kitu.
Yes, bwana, kama ambavyo Mbeya Boy ametoka kueleza hapo sasa hivi kwamba Mbeya Finest Awards zimeandaliwa na mtu mwingine kabisa, yeye alikuwa mpokeaji tu. By the way, jamaa mwenyewe muhusika tuko naye hapa. Bro, mambo vipi tena?
Shwari, habari yako?
Hebu tuambie tu kinagaubaga kwanza, anza na jina lako afu tuambie vizuri kabisa jinsi wazo lilivyokujia mpaka ukamshirikisha Mbeya Boy kwenye hizi tuzo.
Mimi naitwa Ramadhani Rashidi Shemhilu. Ni mkazi wa mkoa wa Tanga, ila nimeishi sana Iringa. Nimesomea Dodoma na mkoa wa Njombe kwa advance, lakini maisha yangu kwa kiasi kikubwa kwa mkoa wa Iringa. Idea imetoka nyuma zaidi, nyuma huko. Ndio maana tukafanya Iringa kwa muda wa miaka miwili. Lakini baada ya kufanya tuzo za Iringa tujikuta watu wa Mbeya walikuwa na demand kubwa sana ya awards. Sio Mbeya peke yake, mikoa mingine, Njombe. Uweze amini sasa hivi tunafanya hapa watu wa mkoa wa Songwe nao wanahitaji nao wapelekewe Finest Award. Kwa hiyo ni tuzo ambazo zimepata uaminifu mkubwa kwenye jamii na kulingana na ufanyikaji wake. Katika upande wa kumcheki Mbeya Boy pamoja na wadau wengine, Mbeya Boy katika kuja mkoa wa Mbeya, ni moja ya vijana wenzangu ambao katika kuijenga ile fan base wamefanikiwa kwa kiasi cha 80%. Yaani kujenga fan base, kujenga watu ambao wanamuamini. Unajua jamii sisi kama vijana waga tunakosea, yani tunaishi bila kuwa na watu ambao wanatupigania. Sasa siku zote ukishirikiana na mtu ambaye yeye ameshafeli lazima ufeli. Kwa hiyo kwa sababu yeye alikuwa amefanikiwa katika engo hiyo, tukaona tujoin kwa pamoja, tushirikishane mawazo kwa namna yake. Of course ametusaidia sana kama Iringa Finest, kama kampuni katika ufanikishaji wa tuzo hizi za Mbeya Finest Award. Lakini pia naye kwa sababu pia naye ana own brand ambayo brand hiyo na sisi tumeitangaza kwa namna yetu. Kwa hiyo ilikuwa sometimes kuna upande mkubwa alitusaidia, lakini kuna sehemu nyingine na sisi tumefanyaje? Tumemsaidia kwa sababu upigaji kura kama ulivyoona website ile, anapiga hata mtu kula mtu aliyoko Marekani. Sasa can you imagine watu wameshare link sehemu ngapi? Logo pale inaonekana ya Mbeya Boy. Kwa hiyo ni kitu tunanyanyuana si wenyewe kwa wenyewe. Hamna mtu atakaye kuja kutoka wapi huko aje atunyanyue. Kwa kumshirikisha ilikuwa hivyo. Na sio peke yake, nimeshirikisha na watu wengi ambao pia wamenisaidia katika sehemu moja au nyingine. Kwa hiyo yuko kuna my brother anaitwa Leisa Ngelangela, naye amefanya juhudi kubwa zaidi. Kuna my brothers mbalimbali, brother Ansi, brother yani a lot yani Sha, yani nimekutana na watu wengi ambao tumefanya nao kazi sana, ambao kwa kiasi kikubwa mimi nahisi kuna hawa top leaders. Mbeya Boy ni kiongozi katika Mbeya Awards, yani ni kiongozi, yani ni maana yake yupo kwenye crew. Yani ukiachana na crew yangu yote kwa ujumla, pia hata wananchi wote wamefanikisha kufanyika zoezi hili. Kwa hiyo mimi pia niwapongeze sana.
Bwana, sawa, sisi bwana tunafikiri mengi zaidi tutazungumza naye baada ya watu kupewa tuzo. Tuzo bwana zinagawia nafikiri kesho, si ndio? Tarehe 16 mwezi wa 11 2019, si ndio?
Tuzo ni kesho. Kila kitu kiko tayari, ukumbi uko tayari, kila kitu kiko tayari. Yani tunangoja tu watu waje na madaftari tuandike historia mpya kwa mkoa wa Mbeya ambao nahisi haijawahi kuandikwa. Watatokea wageni ambao of course ni wageni ambao hawakutarajiwa kuwepo ila watakuwepo kwa sababu wengine waliomba taarifa zao tuzihaidi, lakini mgeni rasmi ni zonal manager wa CRDB Bank, zonal manager kwa upande wa kusini. Kwa hiyo yeye ndo atakaye Kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu. So wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali watafika. Kwa hiyo kwenye utambulisho nahisi mtakuwepo pale, mtaona, kwa hiyo mtapata cha kueleza wananchi.
Sawa, bwana, sisi tumemaliza kihivyo, lakini mengineyo zaidi tutawajuza baada ya hizi tuzo kupewa na Mbeya Boy bwana, brand yake iko hapa, wewe mfuatilie, utajipatia kila kitu hapa hapa, au sio?